Ndugu msikilizaji, ungana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii kuweza kufahamu sifa saba za kumjua mtu mbaya au watu wabaya ambayo wanakuzunguka. Sifa namba 1 ya mtu mbaya, hupenda kusema mabaya yako kwa watu wengine wanaokuzunguka. Sifa namba 2 ya mtu mbaya, hupenda kusaminiwa hisia zake binafsi, yaani wakati wa majonzi anahitaji faraja na furaha uweze kumpatia, ingalikuwa wakati wa majonzi hukukimbia na kukuacha mwenyewe. Namba 3, sifa ya mtu mbaya, yuko makini kwa ajili ya kukusema kwa watu wengine madhaifu yako na kuwaambia watu wengine kuhusiana na mapungufu yako, ingalikuwa katika dunia hii hakuna mtu mkamilifu. Sifa namba 4 ya mtu mbaya, kupenda kujiona na kujionesha kwa watu wengine unapokuwa naye, hupenda sifa na kusifiwa na watu wengine. Sifa namba 5 ya mtu mbaya, hupenda kujua sana kuhusiana na mipango yako, malengo yako, ingalikuwa yeye hakuambii kuhusiana na yeye binafsi. Namba 6, sifa ya mtu mbaya, wanakuacha unapowahitaji au unapokuwa unahitaji msaada. Hivyo mtu mbaya akiona unahitaji msaada kutoka kwake atakuacha, atakutafuta wakati wa furaha. Hivyo muepuke mtu huyo na ikiwezekana achana naye. Namba 7, wanapenda kusikilizwa zaidi wanapoongea na hupenda kuwa wasemaji zaidi yako wakati wa mazungumzo. Asante kwa kutazama na kuweza kujifunza kuhusiana na sifa 7 za watu wabaya. Hivyo basi kama una sifa nyingine unaweza kukomenti, pia waweza kushare ujumbe huu kwa ajili ya kuwapatia wengine elimu hii. Asante sana.